Yaani kuna wakati unaweza ukawa na hasira ya kumpiga mtu, lakini unavaa gloves, unaenda gym, unapiga ile punching bag. Yaani ulikuwa unataka kupigana na mtu lakini unaona kwamba hebu ngoja nikamalizia hasira zangu sehemu fulani. Sasa huo ndio utu uzima, maturity. Na mara nyingine pia huwa inatokea pale ambapo umekasirishwa na mtu. Habari za wakati huu mwanafamilia wa Success Path Network, Each One Teach One. Siku nyingine tena, naitwa Kalungu Psychomotive. Yes. Leo nataka tuzungumzie, tujifunze kuhusu swala zima la mifumo ya kujitetea, defensive mechanism kisaikolojia. Unajua kisaikolojia kila mtu ana mifumo ya kujitetea. Yaani kila binadamu ana mifumo ya kujitetea. Mfano mwepesi ni kwamba pengine labda ushakutana na mtu fulani ameiba kitu fulani, pengine nyumbani au labda kwa jirani yake, au mwizi kakamatwa. Akikamatwa na watu akiulizwa umeiba, atasema sijaiba. Ni jambo la kawaida, si ndio? Sasa kuna mifumo fulani ya kujitetea ambayo sisi tunayo na kila mtu anayo. Hata wewe pia una mifumo hiyo, huwa inakusaidia pale ambapo unapofikwa na wasiwasi au anxiety. Sasa mara nyingi pia tumekuwa tunashindwa kuitumia mifumo hii vizuri, na mwisho wa siku imetupelekea sisi kuweza kuona pengine maisha ni magumu kwa namna fulani, kwa sababu kuna wakati unaweza ukaitumia au ukaopt mfumo huu ufanye kazi alafu ukajitesa mwenyewe kihisia. Sasa labda twende moja kwa moja kwenye aina ya kwanza ya mfumo kujitetea. Nitazungumzia mifumo mitano. Nadhani iko mingi sana ila nimechagua mitano tu, na imani hii mitano ndio mifumo popular, na labda katika hii kuna mmoja ambao unaweza kuwa unautumiaga sana kila muda. Sasa pengine utakwenda kugundua nitakapokuwa naelezea. Aina ya kwanza ya mfumo ni denial. Denial ni ile hali ya kukataa kitu pale ambapo unapokuwa umefanya. Kwa mfano, au pengine tukio linapokuwa limetokea unaweza ukakataa. Mfano mwepesi ni watu ambao wanakuwa wanafikwa na msiba ghafla. Pengine labda watu wa karibu wanaowapenda wameondoka katika uso wa dunia. Kinachotokea ni kwamba huyo mtu anaweza kusema, hapana bwana, haiwezekani, haiwezekani. Kwa sababu gani? Kwa sababu tu haamini kile ambacho kimetokea. Kwa hiyo lazima akatae. It's a normal defense mechanism kwamba unajaribu kukataa ili tu moyo wako uweze kupata amani. Kwa ni kitu ambacho pengine hata wewe kinakutokea na haujui, lakini leo nataka nikujuze ili uweze kufahamu pia. Tunajifunza na imani katika mwisho pengine kuna kitu fulani ambacho ulikuwa ukijui utakwenda ukijua. Sasa katika huu mfumo pia kuna namna pia watu wanakataa. Labda imetokea wewe umefanya kitu fulani kibaya sana ambacho hakifai, ukaambiwa umekosea. Lazima utakataa, hapana bwana, mimi sikukosea, mimi sikukwambia hivyo, mimi sikutumwa kule, mimi sikwenda, mimi sikufanya hiki. Lazima ukatae, lakini baadaye ukipata muda ukakaa ukafikiria unasema ila kweli bwana, huenda hiki kitu mimi nilikifanya. Ni kwa sababu watu tunapoteza kumbukumbu, na hili ni tatizo la kisaikolojia inaitwa amnesia, kwamba unakuwa na partial losing of memory ya kusahau baadhi ya vitu vingine ambavyo vinapaswa kuweza kuzungumza au kusema katika wakati husika. Yaani mpaka wakati ukipita ndio huwa tunakumbuka kwamba tutakuwa tufanye kitu fulani. Sasa hiyo ni aina ya kwanza ya mfumo wa kujitetea. Lakini pia aina ya pili ya mfumo wa kujitetea tunaita sublimation. Sublimation hii ni aina ya mfumo wa kujitetea au defensive mechanism ambapo mtu ambaye anafanya hii au ana opt mfumo huu anaonekana ni matured. Yaani mtu ambaye tayari amekomaa kifikra, lakini pia ni mtu mzima, anaonyesha utu uzima, yani utu uzima I mean. Nikiwa na maana kwamba hekima inaonekana kwa huyu mtu kwamba ana busara, pengine labda na adabu. Yaani kuna wakati unaweza ukawa na hasira ya kumpiga mtu, lakini unavaa gloves, unaenda gym, unapiga ile punching bag. Yaani ulikuwa unataka kupigana na mtu lakini unaona kwamba hebu ngoja nikamalizia hasira zangu sehemu fulani. Sasa huo ndio utu uzima, maturity. Na mara nyingine pia huwa inatokea pale ambapo umekasirishwa na mtu. Badala ya kumtukana unajaribu kutulia, unameza mate, hausemi chochote. Sasa hii sublimation ndio huwa inatumika kuweza ku soothe au kuweza kukufanya uweze kujisikia vizuri au kuwa na amani. Japokuwa inakuwa sio rahisi, ila mpaka mtu anafanya au ana opt mfumo wa kujitetea katika ufahamu wake, anakuwa anadhihirisha utu uzima ambao ni perfect au maturity level katika hali ya juu sana. Lakini pia mfumo wa tatu ambao nataka tuzungumzie leo unaitwa repression. Repression. Hii ni hali ya kuweza kujaribu kutafuta aweni ya ile amani yako ya moyo kwa kuweza kujitenga mbali na kitu ambacho kinakufanya wewe upate wasiwasi. Mfano mwepesi ni kwamba labda ulikuwa na rafiki yako mmegombana, kwa unaona pengine njia rahisi ya kuweza Solve hiyo tatizo ni kuweza kujitenga naye, haumpigii simu, unafuta namba yake, yani hautaki kumtafuta kabisa. Au pengine labda uliwahi pengine kusafiri sehemu fulani na chombo fulani cha usafiri, pengine basi, ukapata ajali. Kwa hiyo unaamua kuacha kabisa kutumia pengine labda daladala au chombo husika cha usafiri. Lengo tu ni kuweza kujisaidia wewe usije ukapatwa tena na hali hiyo, kwamba una repress zile feelings ambazo zimeweza kutokea. Na wakati mwingine pia inaweza kuwa inatokea mtu anakuambia vitu vya hovyo sana, lakini unajaribu kuvirepress vile vitu na kujaribu kujisahaulisha kwamba bwana, hiki nacho kitapita, hiki nacho bwana, hebu ngoja tu kitakuwa tu sawa. Umeona? Kwa maana yake unajaribu kufanyaje? Kujisahaulisha kwa namna fulani, ili hali kinakuwa kinabeba ujumbe fulani ambao unakuumiza au unakufanya wewe binafsi uumie, lakini unajaribu kujisahaulisha. Pengine tapita, haya ndio maisha, tutafika huko tunakofika. Kwa mifumo iko mingi sana, lakini mfumo pia mwingine ni mfumo wa rationalization. Huu ni mfumo ambao sasa kisaikolojia huwa unamfanya mtu aweze kufikiria mara mbili mbili kuhusu jambo fulani. Labda ulikuwa una safari ya ndege au safari labda ya basi. Unasafiri pengine asubuhi mapema sana, ukaachwa na ndege. Kitakachokuja kwenye akili yako, hautokimbilia kusema kwamba da, itakuwaje nimeachwa sasa. Utasema labda pengine Mungu ananusuru na hii ajali. Yani ni rationalization, unafikiria zaidi na zaidi, alafu unajipa majibu ambayo yatakayokufariji wewe. You turn those negation to positivity, kwamba badala ya kufikiria katika namna ambayo ni hasi, unarudisha yale matazamio katika namna ambayo ni chanya, yanakusaidia kuweza kuwa strong zaidi na kukufanya uendelee na shughuli zako au mambo mengine ambayo unapaswa kuyatekeleza. Kwa mtu anaweza kafanya rationalization, akarationalize kwamba okay, labda pengine kwa sababu mimi mshahara wangu ni mkubwa sana, lakini hapana, bwana mshahara wangu ni mdogo sana. Kwa nini watu wengine wamebaki? Kwa nini mimi nimechaguliwa? Huenda labda nimefukuzwa kazi kwa sababu kuna nafasi nyingine ambayo naandaliwa, au nimefukuzwa kazi kwa sababu itakuwa nifukuzwe kazi. Ni wakati wangu wa kufukuzwa kazi. Sijawahi kufukuzwa kazi. Okay, kwa hiyo nimefukuzwa kazi ili niweze kujua hivi inakuwaje mtu akiwa hana kazi, kwa sababu sijawahi kuexperience hii hali. Kwa hiyo unatengeneza namna fulani ya kuweza kusaidia ili mradi tu wewe uwe na amani. Kwa hiyo ni mifumo fulani ambayo inamfanya mtu aweze kujitengenezea amani yake. Lakini pia aina nyingine ya mfumo ni ile hali ya displacement. Sasa hii displacement mara nyingi inafanana na projection. Ni kile kitendo cha mtu kuweza kuhamishia hasira zake kwa watu wengine. Umeona? Kwa mfano, wewe unaweza ukawa umevurugwa na bosi kazini au ofisini kwako kule. Sasa kinachotokea ni kwamba unachukua zile hasira zako unawapelekea watoto kule. Unawafokea. Mtu anakuuliza kitu vizuri tu alafu unasema bwana hebu niache bwana. Lakini sio yeye amekukosea, yaani kuna watu ambao wamekukwaza, kwa hiyo unajaribu kureplace, una displace, yani unazihamisha zile hisia ambazo mtu kakukwaza kwa sababu haumwezi, unahamishia kwa watu ambao unawaweza. Lengo na wewe ni kuweza kupata amani, kwa sababu tunapozungumza watu tunapona. Inategemea pia unazungumza na nani. Yes, ziko nyingi sana, ziko njia nyingi sana za kuweza kujisaidia wewe pale ambapo unapofikwa na changamoto yoyote ya kisaikolojia. Ila kwa leo nimetaka niongelee hizi chache kwa sababu na imani pengine zitakusaidia au pengine kuna nyingine ambazo unazifahamu. Unaweza pia ukaziandika hapo chini ili watu waweze kujifunza kupitia channel hii. Naitwa Kalungu Psychomotive, ni follow Instagram kalungu_psychomotive, ni follow pia Twitter Kalungu Psychomotive, Facebook Kalungu Psychomotive, LinkedIn Kalungu Psychomotive. Yeah, unaweza pia uka subscribe kwenye YouTube channel yangu kwa jina la Kalungu Psychomotive kwa kubofya linki kwenye description hapo. Lakini pia usisahau kushare hii video na mtu yoyote ambaye unahisi anaweza akasaidika katika hili. Lakini pia na habari njema kwako wewe mfuatiliaji wetu wa chaneli ya Success Path Network. Hebu nenda Google, search www.swahilivoiceovers.com. Nenda fungue kule, kuna zawadi yako. Mimi na imani kabisa utakapokwenda kule utapata offer package nzuri tu ambazo zitakusaidia wewe kuweza kukua, kwa sababu unataka mwaka huu angalau na wewe ufanye kitu cha tofauti ili uweze kuwa mtu tofauti, kwa sababu utakapoendelea kufanya vitu vile vile hakutakuwa na mabadiliko yoyote katika maisha yako. Nikutakie wakati mwema. Asante.